Mambo vipi mwana United kokote kule uliko duniani, karibu sana kwenye update zinazoihusu Manchester United. Moja kati ya habari nzuri kabisa za kufurahisha haswa haswa kwa mashabiki ambao huwa wanaenda Old Trafford ni kwamba ujenzi wa paa ambao lilikuwa linavuja la pale Old Trafford umeanza rasmi kuweza kulitengeneza paa hilo na kutawafanya mashabiki wanaokaa katika eneo lile ambalo linavuja kwa sasa kuwa katika hali nzuri, na inaelezwa kuwa licha ya hivyo lakini ujenzi mkubwa zaidi utafanyika mwishoni mwa msimu. Kwa sasa kinachofanyika ni kuweza kuripea eneo lile la paa ambalo lilikuwa linavuja, na inatajwa ni moja kati ya vitu vya aibu kabisa kushuhudia uwanja kama Old Trafford ukiwa unavuja, na huku wamiliki Glazer Family wakichukua hela nyingi kutoka kwenye klabu ya Manchester. Kwa hiyo rasmi kabisa jukwaa hilo litakuwa likifanywa marekebisho, lakini kinachoshindikana kwa sasa kufanya marekebisho makubwa ni kutokana na namna palivyo. Kwa hiyo itasubiriwa mpaka mwishoni mwa msimu ili kuweza kufanya marekebisho makubwa, na kama ambavyo Ineos walisema watakwenda kurekebisha miundombinu ya Old Trafford, hali kadhalika ya Carrington ambako ni viwanja vya mazoezi vya Manchester United. Kwa hiyo washabiki wanaenda OT sasa, swala la mvua kuvuja litakuwa halipo tena, lakini mafundi wanaoshughulikia jambo hilo wameeleza kuwa kutakuwa bado kuna kutokana na hii winter, kipindi cha winter bado kutakuwa kuna namna kidogo maji yakiingia yale ambayo ni ya barafu, sio yale ya mvua moja kwa moja ambayo yalikuwa yanaingia kutokana na kuvuja. Hilo ni jambo ambalo linaonyesha mabadiliko ambayo yameanza kutokea chini ya Ineos ambao rasmi tarehe 15 inasemekana kila kitu kitakuwa mikononi mwao kuweza kuiendesha klabu ya Manchester United. Ukiachana na ujenzi huo wa paa, jambo kubwa ambalo linatazamwa kwa sasa na mashabiki wa United ni swala zima la usajili, na tukiangazia siku nzima ya jana Jumamosi, kulikuwa kuna taarifa kadhaa za watu kuondoka. Moja kati ya taarifa hizo ni ya Hannibal kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Sevilla nchini Hispania, lakini inaonekana Everton pia wameingilia dili hili na wanaendelea kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikiwa kumbakisha Hannibal pale the Toffees ili aweze kuitumikia Everton. Lakini pia Sevilla walisha kufanya mazungumzo na Manchester, kwa hiyo bado haijajulikana atakuwa anaelekea wapi, lakini pia mkopo utakuwa ni wa muda mfupi na atarejea tena kwenye klabu kwa sababu wanatarajia kumwongeza mkataba kinda huyu wa miaka 20 kutoka nchini Tunisia. Lakini vile vile manyambizi wa Villarreal kutoka nchini Uhispania pia wao pia wanahitaji saini ya winga Facundo Pellistri ambaye yeye amekuwa hana nafasi, na nimeona mjadala ukiendelea leo kwamba Ten Hag amekuwa sio sehemu ya watu ambao anawahitaji, kwa hiyo watamruhusu kuweza kuondoka na kujiunga na Villarreal ambao wanamhitaji. Lakini kubwa jingine tumeshuhudia Timo Werner ameelekea Spurs na inakuwa ni mambo yale yale ambayo Manchester wamekuwa wakishindwa kukamilisha dili. Lakini mbali na kushindwa kukamilisha dili ya Timo Werner ambaye amejiunga na Tottenham Hotspur, taarifa kutoka Sky Sports Ujerumani zinaripoti kuwa Bayern Munich hawako tayari kumwachia Eric Choupo-Moting kujiunga na Manchester United licha ya kwamba mchezaji binafsi alikwisha kukubali kujiunga na Manchester United. Kwa Eric Choupo-Moting yeye mwenyewe alikuwa anaonekana yuko tayari kwenda kujiunga na Manchester, lakini Bayern Munich wanataka kusubiri mpaka mwishoni mwa msimu ndipo waweze kumruhusu Eric Choupo-Moting, nyota wa timu ya taifa ya Cameroon. Katika tetesi sasa ambazo zinaendelea ni kwamba Manchester wanamtaka Michael Olise kutoka klabu ya Palace, na inaelezwa kwamba nyota huyu anaweza wakafanya mabadilishano kati ya Aaron Wan-Bissaka ambaye ameongezwa mkataba pamoja na Michael Olise, yani kutakuwa kuna swap kati ya nyota hawa wawili. Hii ni taarifa ambayo imetoka kwenye gazeti la Star ikiandikwa kwenye tetesi ambazo ziko kwenye tovuti ya BBC Gossip. Kwa hiyo sijui kama inawezekana au vipi, kwa sababu huu ndio muda wa tetesi, kwa kila kitu kimekaa kitetesi tetesi kwamba Olise ataenda pale, atatoka Palace kuja United, na United pia watalazimika kumtoa Aaron Wan-Bissaka kama sehemu ya dili.
Lakini tunafahamu Wan Bissaka ameongezewa mkataba wa kuwatumikia Manchester United. Kwa hiyo tusubiri kuona hivyo. Lakini United pia itamkosa mchezaji ambaye ilikuwa inamuinda, huyu si mgeni Oscar Zambrano ambaye wanasema ni kariba ya Moises Caicedo. Huyu ni nyota wa timu ya taifa ya Ecuador ambaye wenyewe wanasema ni Wonder Kid, lakini taarifa zinaonekana kwamba nyota huyu hatojiunga na Manchester United, na hii ni jambo jingine ambalo linaonekana kwamba United bado wanashindwa kufikia kupenda kumaliza zile deal, lakini hili linatarajiwa labda huenda likabadilika baada ya rasmi sasa watu ambao wanatajwa na Ineos kuweza kupewa mikoba yote na kufanya kazi kwa maana ya Sir Dave, Jean Claude Blanc, Dan Ashworth ambaye yuko Newcastle akitajwa kuja kuchukua mikoba hiyo ya sporting director, na lakini bwana Paul Mitchell ambaye atakuja kuwa head of recruitment. Kwa hiyo tusubiri kuona, labda Januari hii inaweza kapita kavu au anaweza kapatikana mtu mmoja, lakini mengi yanatarajiwa kuanza kutokea katika dirisha kubwa ambalo labda United sasa itakuwa na misuli, kwa sababu inaweza kuwa ikapunguza watu wengine pia, kwa sababu kingine ambacho kinaangaliwa, lazima kuna wachezaji wauzwe ili kuongeza fedha za kuweza kusajili na kutoa nafasi kwa wengine kuweza kuingia. Kwa hiyo dirisha hili huenda likawa lina tetesi nyingi, lakini likasalia kuwa dirisha la kimya zaidi. Endelea kufuatilia local content kwa update nyingi za kuhusu Manchester United, the Red Devils. Ciao.